Kama soma, mmesikia somo la mwalimu Waefeso 6. Ukisoma soma mstari wa 17. Soma mstari wa 17.
Efeso 6 mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Unaona mpaka hapo? Chepeo ya wokovu na neno la Roho. Yaani neno la Roho. Ndio nakwambia kwamba kuna injili ya mwanadamu. Kuna neno la mwanadamu. Kuna unabii wa mwanadamu. Kuna unabii wa bahari. Kuna unabii wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anakuambia neno la Roho Mtakatifu ambalo ni panga, neno la Mungu linageuzwa liwe upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu hatafanya chochote kile bila neno la Mungu. Ina maana Roho Mtakatifu na neno havitenganishwi. Roho Mtakatifu na neno vinakwenda kwa pamoja. Anayebadilisha kitu unapotamka kwenye neno kibadilike kiwe katika nadharia, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Naponya figo, naponya hili, nageuza hiki, na kwenda hivi, na kwenda hiki, na kwenda hiki. Ina maana Roho wa Mungu ni wajibu wake kuchange hiyo. Haleluya. Emmanuel, watu wa Mungu. Bwana awabariki zaidi. Nilikuwa naongezea udongo kidogo ili nyumba iweze kusimama zaidi. Tunajenga katika msingi ambao umeshawekwa. Sisi kwa pamoja ni mawe madogo kabisa pembeni mwa jiwe kuu linaloanza katika msingi ambaye ni Kristo. Bwana awabariki mno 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 mno, na najua mmebarikiwa. Mtoka nyumbani bure na mtarudi bure. Sasa mlisema kuna sherehe. Sasa kumbe kanisa hili mtume anasema tunadaiwa na Mungu hapa, hujamaliza hiki unadaiwa hiki. Ndiyo maana tunaambiwa kusimama kwa Mungu muda wote. Ndio naambia mvua haitanyesha kama nimetuma na Mungu ili ya kuharibu kazi zetu mpaka umalize kanisa lenu, na mimi nawapa mpaka Jumatatu au Jumanne, na leo ianze angalau usiku, ila msinikwaze. Na kweli wamejitahidi, huyu ametaka samaki nyumbani kapiga, akaambia Mungu wewe, huyu ametaka ndizi mama, huyu si nini, juzi hapa tumeimba usiku hapa tukala wali na maharage tukacheza. Naamini neno hilo liko valid mpaka litimie. Kwa kuwa tuna ujenzi wetu, naamini wote tumeshauleta mama leo weka kupata uvimbe, naomba uje tu wewe ambao uvimbe atakuponya na kesi hizo. Mungu asahau alichotendea. Tuko pamoja. Vyeti vyako viko wapi? Mama, mnakumbuka kesi hiyo mlitaka kanisa hili? Hawezi kumshika, hawezi kubeba, hawezi kufanya nini. Bwana akamponya kwa neno lake ambalo ni upanga. Nakumbuka alikuwa na tumbo kama la mimba sio ya miaka mingapi, akazaa vile vipaka vilivyooza. Tunaenda naye akapata kansa, nakumbuka tena wakamwambia ni operation kwamba kansa imeshakula mfumo wa uzazi sijui nini. Roho wa Mungu akasema nitamponya, akamponya, akapata mashambulizi yanazidi kusumbua. Haleluya. Akapata tena uvimbe kipindi fulani, na sasa wanasema tena na uvimbe kwenye mrija umeziba, sijui umefanyaje. Hebu daktari, hebu tuangalie vitabu vyeti vyake vinasemaje baada ya ibada nikuone. Sasa hebu naulize swali moja dada yangu, lakini unanielewa vizuri? Na unanielewa?
Uko sawa.
Ni kwa nini nasema sawa?
Sogea. Sogea.
Unajua hizi kama nani kuchekesha. Narudia ndugu yangu, watu wanachezea nini?
Waliosimama kwa Mungu anaonekana. Unasali wapi? Hivi na hivi twende. Na mimi wengine watu wanakuwa wamepanga wao kuharibu familia zao. Kuna mambo ambayo yanapangwa na mama mkwe au yanapangwa na mkwe ili mama mkwe aonekane hivi. Kuna mambo yanayopangwa na huyu. Yaani ni mambo ya kuna wengine anataka shule hivi, sasa shule. Sasa shule eti amezimia kila kipindi anazimia. Umeona hapo? Kuna mambo ambayo yanasumbua huko. Ndio maana mlipomleta huyo mtu wenu Jumatano hapa mmemshikilia, sio amevuka mapepo, sijui na nini. Eti wamebebana familia. Mimi naingia namuuliza Mungu. Mungu ananiambia tena fukuza madhabahuni. Eti mtoto ameshagaragara, anatembea madhabahuni kama nyoka. Naambia